Mwaka jana kuna watu wawili walinipigia simu. Nilikuwa nasema hivi, maana naendelea huo ujumbe kwa hapo nyuma, kwamba Mungu fuata neno lake. Maana nilipokuja kwako askofu, hukunisikia na ukasema nitolewe nje. In fact, yule mlinzi mmoja akijifanya sasa anatekeleza vile bosi yake amemwambia, alinivutanisha mpaka Biblia yangu ikaanguka ikararuka chini. Ukasema okota, hizo ni zile Biblia za kuzimu, na ilikuwa ni Biblia yangu ile ambayo nimetumia muda wote, simply because mnataka kuambiwa yale mambo mnataka. Hamtaki muonywe na Bwana, hamtaki mupewe mwongozo. You also think you know everything. Wacheni niwaambie wanadamu, all humanity is limited. We are subject to a certain limitation. Let us at times tunafika mahali. In fact, hebu sikieni, wale watu wanaenda kumwabudu shetani, wanamwabudu because they feel there is a certain limitation in them, there is a certain vacuum. Hawawezi ingia. There is an extraordinary power they need. That is why they go to the devil. We people of God, we must come to that point. Tujue, hatujui kila kitu. Na ndio sababu nimesema, preachers, hear me right, my brothers, my sisters, wherever you are listening to me. Sio kila wakati ati uinuke. Na ndio nimesema ati mtu anainuka anasema nimeona Kenya ikigongwa na Bwana na lazima igongwe. Na wengine wanatumia maneno kama hii, hata mimi na kinywa changu cha unabii nimegonga taifa. You don't, there is no such nonsense in the word of God. We are standing for God. We will stand for God. We will fight the battles of the Lord for God and the saints. The Bible says in the book of Daniel 7:18, there was war and a kingdom ikainuliwa, ambaye ni kingdom ya the saints, and the kingdom was given to them. Wale mnapigana sababu ya Bwana, vita mtashinda. Wale mnapigania masikini, mtamuona Bwana. Wale mnapigania nchi, imwongope Bwana, Mungu wa rehema atawajalia. Wale mnatafuta vile jamii fulani itaanguka, huduma fulani itaanguka, mtu kiongozi fulani ataanguka, mnatafuta hiyo kwa mioyo ya kiuchawi, mtalipwa kulingana na matendo yenu. Let the truth be told. So Biblia yangu iliraruka, nikaletewa makaratasi huko, na nikitaka kukaa pale, maana hivi ni service ilikuwa ikuja kwanza. Nilienda nikakaa kwa kiti. Jameni, maskini wa Mungu, nikijaribu kuinama hivi tu niombe, nimwambie Bwana, ni wewe walizungumza nami, nikaone Askofu Margaret Wanjiru, nimwambie haya mambo, mkaniambia kwamba aingie kwa mboma, aache kukataa, ni mpango wangu. Ya pili, ukaniambia sikuja kuingia kwa siasa, maana Bwana atakuwa ametoka katika njia zako na atamalizia kwa kulia, atavaa manguo ya aibu. Bwana, uliponiambia hivyo, nikiendelea tu kuomba pale, nikachukuliwa tena, nikaambiwa kuja, nikashikwa hapa hivi, kashikwa kama vile unakutanga mwizi, mtu ameiba, kashikwa hivi na wale ushers, maana ulikuwa umekuja sasa ukaingia pale, ndio sasa uingie uhubiri, madam. Na nikatolewa nje kama maabusu, kama mnyama, simply because nimekwambia thus says the Lord. Si, na mimi nimekuja kwa heshima nikakuona peke yako. Hata ungekataa tu na uniambie nimesikia na tu nikienda upuuze, lakini unanifanyia mpaka mambo mengine ya stahili. Haikuwa na shida, mimi nilikusamehe, lakini nimeshangaa because wacha nikwambie, wengine wanaweza kukwambia otherwise. Zile mambo unajaribu kuongea kuhusu mambo against the president, against haita, hakuna hiyo, ni kama laana ambayo haina miguu, haina mabawa, haitatua mahali. Na hakuna mtu alikuwa anaombea taifa ati ukianza kufanya yale mambo haiendi sawa sawa, unataka tu uwe favored just because that is corruption in its own way. Ukiona hiyo jambo inaongelelewa, kuna ile kitu iko na shida pale. Hiyo ni kitu iko katika central nini, Lazima kuwe kuna shida iko pale. Na nimesikia ukisema mmekuwa kotini. Kotini mmekuwa mnafanya nini? Kuonyesha ili hiyo jambo ipelekwe pale. Pale mahali hakuna dosari, usikii koti pale. Koti ikiamua mambo ya Mavoko, mambo ingine ilikuwa kule Mombasa, wapi wapi. Maana serikali inataka public land iwe ya public ili waangalie mambo yatafanywa ni, lakini the generation of snake, kisasi cha upinzani, wanapinga kila kitu, hata ile nzuri. Naomba raundi hii mpinge kwanza maisha yenu, mpinge maendeleo yenu, ile mioyo mko nayo. Wale watu hamtaki wengine wakiendelea, wale hamtaki taifa likiendelea, wale hamtaki huduma zingine zikiendelea na zikiinuka, wale hamtaki watoto wa wengine wakiinuka. Hiyo roho iko ndani yenu, ninaiamurisha back kwako mwenyewe, kwenu wenyewe, iwapinge nyinyi wenyewe kwa jina la Yesu, na watu wa Mungu wafunguliwe. Kwa hivyo onya yangu kwako, my great warning, Mungu wetu ni Mungu wa second chance. Bishop Margaret Wanjiru, go back to your first love. Repent. Stop raising issues against the God of heavens. Kwa kisingizio kuna kitu unanyang'anywa. Yesu alisema wakati mmoja, hata wakichukua nini, kama ni shati hii, sijui wapatie ile ingine koti yako. If ukijua hapo mahali wanafanya ni yako, kuna haja ufanye zile sarakasi zote ulifanya kimwili. Nanda mnalala hospitali nini, sisemi hamkuumia, huenda mlinguswa kidogo, lakini hiyo ni vita ya nyama. Mimi kuna mambo ambayo nimewaambia na ninarudia. Unaposikia ninaongea kitu na kikukere, kikuumize, nilimwambia haya maneno mpaka rais aliyeondoka. Kuna wakati nilihubiri nikapigiwa last year but one, nilipokuwa nasema 14 Daktari William Samoei Ruto is what in the will of God. Nikamwambia mpaka rais aliyekuwa anaondoka, jitayarishe kuona, jifundishe na ufanye mazoezi, maana utapeana stakabadhi za uongozi kwa huyu deputy wako. Nilianza kupigiwa simu na watu wa serikali wakubwa, wengine wananitishia. Nikawaambia jamani, nikamwambia rais, sikuwa naniongea nao wananipigia, maana walikuwa watu nduni kabisa. Nilimwambia rais, fanya hivi, mimi ninaomba uchukue namba yangu, na ukichukua namba yangu, mimi ninakaa wote estate inaitwa Kasarani, piga hiyo namba na uangalie katika kikosi chako, uangalie the best there is and send them to come and pick me, to come and silence the voice of God. But before you send them, I told him, let them go and talk with their family members. Kama anatuma wanawake, awatume kwa waume wao na wazazi wao. Kama wamezaa, waongee na watoto wao, wawaambie wameweka wapi kila kitu, maana si lazima wakiondoka warudi. Why? You cannot quiet God. You cannot silence God. Brothers and sisters, days are over. When we stand to fight for ourselves, we do not wrestle against flesh and blood, but against principalities and the rulers of darkness. So, Margaret Wanjiru, what has just started to happen, my sister? You are my sister, but go back to your first love. All the rebukes God has given you, go and repent and amend your ways. Things will go right for you, and you will finish well. Remember the words of our God. That is better the end of a matter than its beginning. Are you beginning or you are finishing, my dear sister? Your years are gone.
Unastahili kuwa unamakinika, utamalizia namna gani? Uliacha madhabahu, uliacha kondoo, uliacha kushauri wafalme, uliacha kuombea taifa kwa uzuri, ukaanza kuangalia utafaidika namna gani. I will not talk about this today. I will talk about it another day. Also, how I went to Pastor Pius Muiru when he stood to vie the presidential seat. And what I did and what happened. Watu ni vile tu wamekuwa kichwa ngumu. But you being kichwa ngumu will not change what God has said. It may tarry, but it shall surely come to pass. Kwa hivyo haya maneno unaongea na wale wengine nisikieni. Kuna watu katika taifa la Kenya na wale mlikuwa mnajaribu kusema kwamba ati either Ruto ni mzuri, unaenda unampigia kura, ndio labda maana kuna faida fulani ulikuwa unategea, na sasa labda imekawia ama huoni dalili, na maana huoni mambo yako ikitimia, sasa umeingiwa na kiuchungu. Hebu niseme hivi, ni heri mtubu, ni heri mubadilishe nia zenu, maana God himself will preserve this nation. Ruto was placed there by God. If you want to sack him, if you want, mkitaka kumtoa pale, wale watu mko na hiyo moyo mchafu wa shetani. You have a form of godliness, but inside you is the poison of the snake. Inside you is double-mindedness. If you want to deal with the president of this nation, either to sack him, go and consult God. And if God gives you a direction, it shall surely come to pass. But for now, it is God who put him there. Na ndio nakuta namuonya kwamba ujumbe wa leo ni kama wake tu, na rotate kwake. Hii mambo, I want you, I repeated, I will continue because God sent me to you. God wants you to fulfill certain purposes for this nation, for this generation, for Africa during your time. Kuna miswada saa hii ina nini, kuna miswada mingine hata mimi naendelea kutengeneza ili niilete kwa mbunge ili kuja ijadiliwe, maana kuna mambo nataka iangaliwe na Wakenya wote. Nimesema hiyo jambo tena na tena, Wakenya, ili uchumi wetu ukuje kuimarika kabisa, kuna hii jambo inaitwa harambee, itabidi iondolewe.